Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa aliyejipambanua wazi kupitia chama chake cha Chadema kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta amesema ataendelea kumuunga mkono kwa mara nyingine tena licha ya kushindwa mahakamani, akiamini ni mtenda demokrasia na mwenye maono.
Kwanza nawashukuru kwa kunipa nafasi ya kutoa maoni, ili nitumie nafasi hii kumpa pole Mheshimiwa Rais Kenyatta kwa jambo lililotokea, lakini nimpongeze kwa kufanya kampeni ya kiume. Kufanya kazi nzuri sana na kampeni ilikuwa nzuri. Nasema pongezi kwa sababu ukitazama maoni ya Observers Mission tano zilisema uchaguzi ulikuwa free and fair. Yule makamu wa rais wa Marekani alisema, John Kerry, IGAD walisema, Afrika Mashariki walisema, SADC kupitia Thabo Mbeki walisema na nchi nyingine.
John Kerry.
Kwa hiyo hawa walisema uchaguzi ulikuwa free and fair. Lakini la pili, ukitazama orodha ya washindi kwenye wabunge, Jubilee inaongoza. Kwa maseneta, Jubilee inaongoza. Kwa magavana, Jubilee inaongoza. Kwa wabunge, Jubilee inaongoza. Picha hizi mbili zinakupa picha kwamba uchaguzi ulikuwa mzuri. Lakini wakishasema Supreme Court wamesema ni law of the land, lazima iheshimike.
Labda pengine ungependa kutushirikisha, uliguswa na nini kumuunga mkono rais aliyeko madarakani tofauti na wengi walivyodhani kwamba pengine kwa sababu uko upinzani basi ungeunga mkono upinzani?
Kwa upinzani ni barabara tu, nyenzo tu ya kufika mahali fulani. Si kwamba umezaliwa na kitu ambacho huwezi kueleza nafsi zako. Mimi nilipendezwa na Rais Kenyatta kwa anavyokubali mambo ya ushirikiano wa kimataifa. Kwa Afrika Mashariki amekubali Afrika Mashariki kwa bidii kubwa sana. Lakini la pili, na mheshimu anavyoheshimu demokrasi. Nimesema pale mwanzo, demokrasi imeheshimika vizuri sana. Na wakati wake, katika uongozi wake, demokrasi inalindwa. Wabunge wana haki, vyama vina haki, kila mtu ana haki. Niliwahi kuambia kwenye mkutano mmoja wa hadhara, nilimsikia mama mmoja akimtukana matusi ya nguoni. Ingekuwa hapa Tanzania angekuwa ameshaenda jela saa nyingi sana. Lakini yule mtu akamsamehe na mambo akaendelea. La tatu, uongozi wake ni uongozi wenye malengo. Amerithi nchi iliyotoka kwenye magomvi ya kivita, lakini kaiongoza kwa miaka 5 kimya, wanachapa maendeleo. Kwa maendeleo nadhani wanatupita kwa sababu ya uongozi wa Rais Kenyatta. Kwa hiyo rais mwenye upeo, makini na mahiri, na ambaye anaitakia mema ya Afrika na Afrika Mashariki.
Mahakama ya Juu nchini Kenya imetoa amri baada ya siku 60 uchaguzi utarudiwa kwa nafasi za urais. Bado utafunga safari kwenda kumuunga mkono Uhuru Kenyatta.
Wallahi akinialika nitafanya vile vile, tena nitafurahi tena kumsaidia.
Na sasa unawaambia nini wa Kenya?
Na Wakenya nao kuwapa pole na hongera wale waliofanikiwa na wale walioshindwa, lakini kuzidi kuwaomba Wakenya. Uchaguzi uliopita ulikuwa mbaya, ukawaleteni matatizo makubwa, mkashtakiana, mkauana kwa mamia. Hata baada ya uamuzi huu sasa wa mahakama, na wasihi na kuwaomba mkubali maamuzi. Endeni kwa uchaguzi kwa amani na utulivu, chagueni mnayempenda kwa amani na utulivu, muendelee kuwa na nchi yenye amani na utulivu.